Kuna shangilia mbili ambayo sasa hivi imekuwa maarufu sana, lakini ni shangilia ambayo ni aina moja ama tunasema same celebration kati ya Marcos Asensio pamoja na nyota wa zamani wa Real Madrid pamoja na timu ya taifa ya Hispania Sergio Ramos Garcia. Sasa ukiangalia shangilia hizi ambazo zinafanana zina sababu kuu mbili. Ya kwanza tuanze na nyota Marcos Asensio ambaye hivi sasa anakipiga na klabu ya Aston Villa ya pale nchini Uingereza. Marcos Asensio anashangilia hivi kwa sababu ukiangalia ni kama anaonyesha ishara ya kupiga simu alafu anakata, anaonyesha ishara ya kupiga tena alafu anakata. Hii inatokana na nini? Wakati Marcos Asensio akiwa mdogo pale nchini Hispania alikuwa shabiki mkubwa sana wa Real Madrid na mama yake alikuwa shabiki mkubwa mno wa Real Madrid, lakini hali yao ya kifamilia ama hali ya kiuchumi ilikuwa inafanya washindwe kutimiza zile ndoto zao. Kwa hiyo siku moja katika mazingira ya mtaani, mama yake na Marcos Asensio alikutana na rais wa Real Madrid Florentino Perez kumweleza azma yake kwamba ana mtoto ambaye anajua sana mpira na ana imani siku moja mwanae atakuja kuichezea klabu ya Real Madrid. Basi maongezi yalikuwa ya hivyo ya kawaida tu, Florentino Perez akaambia sawa na mambo mengine yakaendelea. Lakini baada ya muda kwenda, Asensio alifanya vizuri, akasajiliwa na Real Madrid na akaubonda vizuri sana. Lakini bahati mbaya zaidi, wakati Asensio anapata namba kwenye klabu ya Real Madrid, mama yake tayari alikuwa ashapoteza maisha kutokana na ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo ile imani yake ya kuona kwamba mwanae siku moja atakuja kuchezea Real Madrid ilitimia, lakini hakuwahi kumuona mwanae akivaa jezi ya Real Madrid. Lakini baadaye Asensio alitemwa na Real Madrid, wakamwambia tukikuhitaji tutakuita, lakini hawakumuhitaji tena, hawakuwahi kumpigia simu. Hata Asensio alikuwa akipiga simu Real Madrid wanaikata. Hiyo ni sakata la kwanza, ndio maana akaweka shangilia ile ile ambayo iko sawa na Sergio Ramos kwamba kama anaonyesha ishara simu alafu anakata. Shangilia nyingine ni ya nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Hispania na Real Madrid ambaye pia anashangilia hivyo hivyo ishara kama ya kupiga simu na kukata. Huu ni Sergio Ramos ambaye hivi sasa anakipiga na klabu ya Monterrey. Ramos wakati anaachwa na klabu ya Real Madrid na kwenda kujiunga na klabu ya Sevilla, aliambiwa kwamba siku moja utakuja kurudi na kustafia klabu ya Real Madrid. Sasa kuna tukio pia ambalo limfanya Ramos aende akaichezea klabu ya Sevilla kutokana na rafiki yake kipenzi ambaye ni wa muda mrefu ambaye alishapoteza maisha, ambaye story pia nitakuja kukwambia vizuri kabisa kuhusiana na huyu mshikaji wake ambaye alipoteza maisha na ilikuwaje. Lakini turudi kwenye hii shangilia ya Ramos. Sasa baada ya Ramos kumalizana na Sevilla, akawa anasubiria Real Madrid wamtafute, lakini hawakumpigia. Akiwa akimpigia rais wa klabu Florentino Perez, ilikuwa ni vile vile anakata. Akimpigia rais wa Madrid Florentino Perez, kitukio lile lile anamkatia simu. Baadaye Ramos akaendelea na mambo yake mpaka anakuja kujiunga na Monterrey, lakini tukio lilikuwa lile lile. Ndio maana baada ya kuingia Monterrey na baada ya kufunga goli lake la kwanza tu, shangilia yake ilikuwa sawa kabisa na ile ya Marcos Asensio ambayo ilikuwa ni kama anaweka simu hivi kama anapiga alafu anakata alafu anarudisha mbili hivi anaweka tena alafu anakata, yani kwamba rais alikuwa anampigia simu mara mbili lakini alikuwa anakata. Hiyo ndio shangilia mbili ambazo zinafanana zaidi na ni wachezaji ambao wote walitoka Real Madrid wakiwa na imani ya siku moja kwenda kuitumikia tena Real Madrid pengine na kustafia hapo na wakawa malejendari.